Hii ndio siku ambaye Mungu ametengeneza na ndio tumeweza kutana na tunamshukuru. Ningependa tu kusema kwamba vile union official ameongea na hata mnenaji kwamba hali ambayo wafanyikazi wanapitia sio hali mzuri. Kuna hali ya njaa na mambo mingi ambaye inafanyika ni yale ambaye labda haijawahi kushuhudiwa hapa Nzoia Sugar Company. Ningependa sana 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 kuwashukuru kwa uvumilivu wenu, kwa sababu kama haingekuwa watu ambaye wako na imani na hii kampuni, wengine saa hii hata wange resign. Hiyo imefanyika kwa kampuni zingine, sio hapa peke yake. Kungekuwa na hali ambaye hatungekuwa bado tunashikilia hii kampuni. Lakini kwa neema ya Mungu mimi nimefurahi kwa sababu kama wafanyikazi mmepitia hiyo yote, lakini bado tunaendelea na kazi yetu ya kuendesha hii kiwanda. Kitu ya kwanza kabisa kama wafanyikazi tunajua Nzoia iko na takriban wafanyikazi permanent kama 743 hivi. Tukiongeza wenzetu ambao wanatufanyia kwa kitengo ya temporary casuals and contracts, hiyo ni idadi ingine kama watu 2200. Kwa hivyo Nzoia watu wengi wanategemea Nzoia kama wafanyikazi na mafamilia zetu. Kwa hivyo kitu ikifanyika kwa Nzoia inaweza kuathiri watu wengi. Ndio kwa sababu sisi kama management tumefanya juu chini, at least tufanye wafanyikazi tuwa maintain kidogo kidogo kwa ile njia ambayo inawezekana, ndio tusiwe tufike pahali ambayo tunasema sasa kiwanda haiwezi kuendelea. So ninajua kwamba kwa hizo mwezi ambayo zimepita hatukuweza kulipa mshahara vile inatakikana, na branch secretary amesema tuko na arrears sasa ya mwaka moja. Ile mshahara tulilipa mwisho tulikuwa tunalipa December 2020 na saa hii tuko January 2022. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo tunajua nyinyi kama wafanyakazi wenzetu arrears yenu iko kama 450 million. Tukiongeza yale deductions ambaye hatuja remit kwa third parties, tuseme pay as you earn, tuseme banks ambaye tulikopa loan na hatuja remit, tuseme SACCOs zetu ambazo tunao kama washiriki, hiyo yote inafika 1.4 billion. So ni pesa mingi, lakini tusikose matumaini kwa sababu tunajua kwa nini tulifika hapo. So ile kitu ambaye naweza kusema kama wafanyikazi hapo ni pale ambaye kama management tunafanya juu chini tuone kama vile tunaweza kupita hapo. Na kitu ya kwanza ambaye tungependa kuangalia, hii kiwanda ya Nzoia, core business ya Nzoia ni kiwanda ya kusiaga miwa na kutengeneza sukari. Hii kiwanda yetu sio kitu geni kwenu, haijafanyiwa maintenance kwa muda wa miaka 6 na miezi kadhaa. Kwa hivyo kiwanda imechoka, na kiwanda kama imechoka lazima ifanyiwe maintenance. Na ndio juzi mkaona tukajadiliana na serikali, tulihusisha leaders wetu na nyinyi kama wafanyikazi wetu, angalau tuone vile hii kiwanda inaweza kutengenezwa. Na mtu wa kwanza ambaye tulikutana naye ilikuwa gavana wetu Wycliffe Wangamati, ambaye alituambia nipatie tu jambo mbili ambaye ninaweza kupelekea rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nikamwambia His Excellency Governor, pale Nzoia ile kitu ambayo tunaweza kuuliza ni kwamba factory yetu ipewe pesa ya maintenance na wakulima wetu ambayo wanatupatia miwa walipwe. Mbona sikusema wafanyikazi walipwe? Najua hiyo ni swali. Nilijua kwamba factory ikitengenezwa na miwa ikuje, arrears ambayo tuko naye ya wafanyikazi tunaweza kupunguza. Nilijua kwamba hata kama ni arrears ya 1 year, my finance manager ameniambia kwamba hii factory ikisiaga to full capacity, we can even pay 2 payrolls in a month. So kwa hiyo matumaini nilikuwa naye, nikamwambia atutengenezee kiwanda na atulipie wakulima. Bahati mzuri hiyo ilichukua muda mrefu, lakini mwishowe Nzoia ilipata 500 million ambaye Waziri Munya alikuja hapa akatangaza. Hizo pesa tayari 284 million imetumika kulipa wakulima kutokea huko Nairobi kwa ile shirika inaitwa AFA, Agriculture Food Authority. Ile ambaye tulipewa ya factory ni 216 million, na tayari nikiwa na procurement manager wetu tumekuwa proactive. Hii factory hata kama wakati hapo mbeleni hatukujua tutapata pesa kutoka wapi, tulikuwa tumesema kama management hii factory tutafunga tufanyie maintenance. Hatukujua pesa tutatoa wapi. Na wakati sasa tulipata hii nafuu ya kupewa hii 216, tulisema kwamba tufunge factory tarehe 17 mwezi wa 1. Hiyo tarehe 17 ambayo ilikuwa jana haingewezekana kwa sababu hizi spares zinatoka ng'ambo na lazima procurement process ifanyike, zikuje hapa ndio tuweze kufunga factory. Kwa hivyo hata tukiongea saa hii kuna majadiliano tunaendelea naye na wale ambaye wako na hiyo pesa ambao wanatakikana walipe suppliers. Juzi nimetuma procurement manager aende na files huko Nairobi zile ambazo ziko tayari, azipeleke zishughulikiwe, alafu hiyo pesa ilipwe. Hiyo process inaendelea. Tulipata ripoti yao jana, kuna vitu ambaye bado wanahitaji na tunaendelea kushughulikia na huyo procurement manager wetu, na wao wataongea na waone vile hiyo pesa inaweza kulipwa, spares zianze kuja. Kwa hivyo factory manager wangu ameniambia the earliest we can close this factory for maintenance is mid-March, kama tutakuwa tumepata spares, kwa sababu hata tukilipa hiyo pesa saa hii bado kuna shipment ambayo inatakikana. So hiyo pesa ambayo tumepewa 216 million tulikuwa tunahitaji mingi 339, lakini tumeshukuru hiyo itatusaidia kurekebisha zile sehemu ambayo ziko mbaya sana, kwa sababu hii factory saa hii hata ukiona imesiaga miwa, tunasiaga at a loss. Ile extraction ya sugar kutoka kwa sukari imeenda chini. Tunasiaga miwa mingi, tunasiaga kama takriban tani 15 hadi 17 ndio tutoe tani moja ya sukari. Ile factory ambayo zinasiaga vizuri inatakikana wasiage tani 10 ama below. Hapa Nzoia peke yake tumewahi kusiaga tani 9 tukatoa tani moja ya sukari. Kama tungekuwa hivyo tungekuwa tunatengeneza pesa vizuri. Saa hii ile management report ambaye finance manager alitengeneza juzi alituambia our cost of production saa hii ya hii kiwanda tunatumia shilingi 8,500 kutengeneza mfuko moja ya sukari ya 50 kilograms. Hiyo sukari tunaiuza 5,000. Kwa hivyo kwa kila mfuko ya sukari kuna loss ya 3,500. Kwa hivyo inachangia kwa zile madeni ambazo tuko nazo. Lakini hata kama tunatengeneza pesa kidogo, ile kitu ambaye tumesema kama management ni kwamba kila mtu agawiwe pesa kidogo kidogo. Na kwa hii mwezi 6 ambaye nimekuwa kwa hii ofisi, Hii factory imetutengenezea shilingi milioni 800 in the last 6 months. That is from the management report that was presented to us towards the end of December. And out of that 800 million, employees tumelipa 282 million. That is 35%. Suppliers tumelipa 187 million. That is 24%. Casuals and cane cutters tumelipa 122 million, which is 15%. Farmers tumelipa 111 million, which is 14%. Transporters tumelipa 105 million, which is 13%. Taxes tumelipa 25 million, which is about 3%. So ukijumlisha hiyo malipo unakuta ni 800 million. But ukiangalia percentages za vile nimehesabu, hata afadhali tumejaribu sana kwa upande ya wafanyikazi, at least wapate kitu ambaye inaweza kuwasaidia. Na mimi kwa upande wa wafanyikazi, ile kitu ambaye huwa ninanena pahali yote mimi nimefanya kazi, nimekuwa nikisema wafanyikazi kuna vitu tatu. Ya kwanza ni fairness, usawa. Ya pili ni fairness, ya tatu ni fairness. So kwa kila mtu lazima tuonekane tunatenda uhaki na usawa. Na ndio maana kila wakati ninaambia finance manager, kitu ya kwanza ya kushughulikia ni uone hata kama tutapata 20%, 30% ya mshahara ama 50%, afadhali tuwapee wafanyikazi wetu waweze kujipanga na hiyo, tukingojea mpaka wakati ambaye tutatoka kwa hii shida kama kiwanda yetu imetengenezwa. Lakini najua kuwa kunatokea vitu za dharura, emergency cases, they are there. We have also discussed with HRM that let those issues be brought to you. Ziletwe kwako, uangalie, you sieve them, and we can deal with them on case by case basis. So what I would like to plead with you is that cases which are genuine and they are extraordinary and they are emergencies, we have not closed the door. But the right channel is you take them through the process of the HR office. Ile atashindwa naye, mtakuja na yeye kwa ofisi yangu tuwasiliane. Hiyo pia that also applies to our farmers. Mkiona zile shida ambazo tuko nazo hapa kama wakulima, kama wafanyikazi, pia wakulima wako nazo. Na ingawa nimesema wafanyikazi tuko 3,000 employees, we have got more than 66,000 farmers. And they have similar problems of school fees, wako na shida za hospitali, na wako pia na shida za bereavement, the same same problem. So they also come. And I've told the agriculture manager and PRO that the best thing is also to talk to our farmers and let them understand that even if we owe them, we will get out of this problem and we will pay. So right now, wakati tulisaidiwa kulipa wakulima, tulikuwa na deni yao ya 730 million, 733. So when we paid 284 million, tulibaki na deni ya 450. Hiyo deni sasa wakulima wanauliza watalipwa lini? Baadhi wenu pia ni wakulima. Kuna wengi ambao wamekuja kwa ofisi yangu wakaniuliza, sasa mimi sijakuja kama mfanyikazi, nimekuja kama mkulima, ninaweza kusaidiwa namna gani? So ukiwa mkulima, hata ukiwa unatoka kwa familia ya mkulima ambaye analeta miwa yake Nzoia, ile kitu ambaye ningependa kuambia ni kwamba tunajaribu kusukuma pahali hiyo 40% ilitoka au 38.6 ilitoka, tunajaribu kuwasukuma pia watusaidie tulipe hiyo balance ya 61.2%.
So hiyo pia ni kitu tunaendelea naye, hatujui ni lini, lakini we are trying with our leaders who helped us tuone kama wanaweza kulipwa. Lakini kitu ya ajabu ni kwamba deni ya wakulima huwa inaenda juu haraka sana, kwa sababu wakati tuliwalipa mpaka 25th of October, kuanzia hapo cut off ya 25th mpaka saa hii deni ya mkulima tena imepanda, we are talking about 200 million. So ukiongeza kwa ile 450 ambayo ilibaki, we are at 650. And that's why I've told my finance manager that we cannot set ourselves up with farmers again. Every week, we have to make sure that we set aside some money for farmers. Because hao wakulima wanaweza kusimamisha wakikataa na miwa. Na saa hii tuko na hizi viwanda ambayo zimetokea. Moja imetengenezwa pale Naitiri ambayo inafanyiwa tests, itakuja kuanza kusiaga commercially very soon. Mumias pia wanajaribu kukuja. So hatutakuwa na miwa ambayo tunaweza kusema unachukua na hulipi. Hiyo ilifanyika Chemelil, na kuna wakati walisimama juu hawakuwa na miwa. Kwa hivyo hata wakati tulikuwa tunapewa pesa ya mkulima, ya kulipa mkulima, Chemelil had the least arrears ya wakulima at 300 million. But that does not mean that you don't pay your workers. Now, on the side of agriculture, on the side of agriculture, we have had a lot of complaints from our farmers, but I think I've mentioned the reason why they were complaining, and hiyo relief ambayo tumepata imetusaidia kidogo, but now we are also making sure that we pay, and as at today, we have paid, I think, up to the third week of November. So we are progressing slowly, and we hope that tukimaliza November, tutaingia December na tuendelee hivyo hivyo. We are also saying that payment to farmers is programmed, and we would like to pay first in, first out. But again, there are cases which we normally sometimes consider depending on the emergencies that we receive. Our agriculture services have tried to stabilize cane harvesting and transportation. Na nataka sana kushukuru Bwana ASM because wakati nilikuja hapa tulikuwa na shida sana ya mgomo ya transporters. And I think in the last 1 or 2 months we have been able to bring cane and to transport it from the farms with little problems. I hope that we will continue like that, Bwana ASM and our finance manager. But we still have a problem with machinery, kwa sababu saa ingine ukiona factory imesimama, sio factory ndio iko na shida, lakini saa ingine zile machinery ambayo tuko nazo ndio ziko na shida, lakini tunajaribu kuzirekebisha tukiwa na PRM, ndio at least support ya backyard machines zipatikane kwa wakati ambayo inahitajika. Juzi tumekuwa na a threat ya moto, nafikiri ilikuwa Saturday. Spark ilianguka kwa miwa ikiwa hapo kwa yard na karibu ichome hiyo miwa, na mtu hawezi kujua, labda ingechoma hata factory. Mungu alitusaidia hiyo siku tulikuwa na bahati kwamba ile fire engine yetu ambayo ilikuwa imeharibika ilikuwa imetengenezwa tu a day before. So we thank God that we were able to control that fire. And I also want to thank our county government that was able to give us also their machine. But because of the jam on the highway, that machine would not have arrived in good time. So as we work hard to mill the cane and run the factory, the only thing I want to press upon agriculture and services and PRO is that let us have a cordial relationship With our farmers, because these are the people who give us the raw material, and we should not be hearing complaints of cane which has been cut that has not been transported, or cutters who have delayed to go and cut cane, or any other complaint that comes from our serious stakeholders. I also want to say that before we held this meeting, we had two meetings hapo mbele. Meeting ya kwanza ilikuwa na suppliers. And these are things we should tell you so that even when you are out there and they talk to you, you should also say, we should say the same language. We owe suppliers 600 million. And we were not seeing how we can go for maintenance, and they are the same suppliers ambaye tutatafuta spares kutoka kwao na hatujawalipa, na tuwaambie watupatie tu, wataendelee kutupatia spares na tutawalipa wakati huu. So to preempt any problem with suppliers, we called them and we agreed with them that because pesa ya maintenance iko, watupatie spares kwa wakati huu na walipwe na serikali on time. When we start maintenance, we will be able to pay the arrears just the same way that we will do with employees and everybody else, and we will give them priority just the same way we'll do with all of our stakeholders. That was an agreement we made with suppliers. And they have responded even to our tenders. They have been evaluated, and we see some progress to that end. The other thing we did was to have a meeting with our sugar customers, wale ambao wanatuletea sukari. This was organized by Sales and Marketing Department, and they came and we also talked to them. We told them kuna wakati ambayo tutafunga na hatutakuwa na sukari, hatutauza. Kwa wakati huo bado tutawahitaji, kwa sababu kuna wakati hata wametusaidia, wametubail out kama kuna shida. As we go for maintenance, we have to make sure that for that period of 2 or 3 months, at least hata kama tutapata kitu kidogo ya wale wafanyikazi ambao tutakuwa hapa tukitengeneza factory na tufanya kitu, itupatie hiyo nafuu ya kuendelea na kazi for 2 months, ndio tukirudi tuendelee vile tunatakana. Lakini hiyo pesa saa hii hatuna. So we have to mill to create some reserves. So those of us who are working in the factory, we have that problem. Between now and mid-March, we have to mill to create some reserves, or we have to mill to put stocks for sugar that suppliers can buy, even if they give us some money in advance. So that's the appeal that I want to make to you, because when we met, we told them we have confidence that our employees will be able to assist us to meet those expenses.